Ngoja leo nikupe taarifa na habari na uweze kujielewa. Ukiona katika maisha yako vitu vingi hivi vinakutokea, basi ujue moja kwa moja utakuwa umechafuka nyota, nuksi, mikosi imekuandama. Kugombana gombana mara kwa mara na mpenzi wako au rafiki yako au kazini, hata mitaani. Ukiona dalili za kugombana gombana au kuchukiwa, kutoelewana na watu, ujue ni moja ya dalili wewe utakuwa umeingiliwa na mikosi au nyota yako haipo vizuri. Utakuwa ni mtu ambaye umerogwa, umetupiwa nuksi au balaa, kwa sababu mkosi na nuksi na balaa humfanya mtu asiweze kuelewana na watu, kupendana na watu, kushirikiana kwa jambo lolote. Basi kama unakutwa na dalili kama hizi, wahi kupata ushauri wa kitaalamu na wa kinyota katika matabibu ili uweze kutibiwa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi hayo yataondoka, kwa sababu ishara ya ugomvi ni ishara ya kutokufanikiwa katika maisha yako au mambo yako kutokwenda vizuri, kwa sababu unapokuwa na ukorofi ndani ya nyumba, mapenzi yataondoka. Kama ukorofi kwenye biashara, basi biashara wateja hawatakuja. Kama ni kazini pia ni hivyo hivyo. Na leo hii nimeona nikuletee ishara hizi ambazo zitakuelewesha na kukutambulisha wewe mpenzi mtazamaji katika YouTube yangu channel, TikTok, like pamoja na Instagram, uweze kujifunza na kuelewa mambo haya. Basi ni follow Instagram kama Khalid Kapilima Mchawi 88, lakini pia Kapilima hapo. TikTok nitafute kama MBUI CHAWAGI, like nitafute kama Dr. Kapilima. Facebook nitafute Maarifa Yangu au Dr. Kapilima au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba au MBUI CHAWAGI bingwa wa mitishamba. Nitafute katika WhatsApp yangu 0763 220 257, 0763 220 257. Na mkosi wingine au jambo lingine ambalo ukiona kwamba hujielewi elewi, kazi zako uzielewi, biashara zako uzielewi, kila unachokifanya kinakuwa kinaishia njiani au kina kriki, kila unachomwambia mtu anakuwa akipokereki au hawakipokei, basi ishara hii au dalali hii, jua kabisa nyota yako haiko vizuri, utakuwa na nuksi na mikosi na baraa. Na hapa utahitajika uwai kwa wataalamu, uweze kwenda kuoga dawa au uweze kujisaidia kwa kwenda kununua dawa uoge, japo mikosi mingine mpaka upate mkono wa kukuondolea au maombi ya kukuondolea mambo hayo. Ukijiona ni mtu ambaye una jazba jazba, asila asila, kila unachopanga kinavurugika, mambo yako yanakuwa hayakwendi vizuri, na hayo ni dalili ya mikosi au nyota yako kutokwenda vizuri. Pia unaweza ukawa na vifungo au nuksi na mabaraa yatakuwa yanakuandama. Na kama utafikwa na tatizo kama hili, basi inshallah unashauriwa utafute mtabibu wa kinyota au mganga mwenye kufahamu mambo hayo aweze kukutibia. Lakini utapoona dalili ya maradhi kwako hayaishi, maradhi kwako hayaishi, unajikuta mara leo umeamka umechoka, mwili umechoka, lakini homa hazieleweki. Ukienda kupima hospitalini unakuta kwamba huko salama, lakini ukirudi nyumbani homa haziishi. Pia nuksi zingine zinasababisha homa, mabaraa yanasababisha homa, mikosi yanasababisha homa. Basi hii jua kabisa, kwa sababu ili ulogwe lazima nyota yako iharibiwe au ishushwe au ufungwe kiroho, na ndiyo mwili wako uruhusu kupokea mabaya au uchawi kwa mtu anayekusudia. Na ndio maana katika kuroga tunahitaji jina lako, jina la mzazi, baba au mama, au kitu chako chochote, nywele, nguo, nyayo yako, mate yako, kucha zako au na kadhalika, au nguo yako yenye jasho. Kwa hiyo ukijikuta marazi mara kwa mara aziishi, umezunguka hospitali na hujaona fanikio lolote, basi jua hapo utakuwa umeingiliwa na mikosi.
Lakini ukiwa ndani ya ndoa ukakuta mapenzi yanaanza kupungua, mke akupendi, mume akupendi, makasiriko makasiriko, kununiana nuniana pasipokuwa na sababu, huduma kushuka, maneno mazuri huyapati, basi hapo pia uweze kujitathmini, kwa sababu tayari utakuwa umeingiliwa na nuksi, mikosi au mabaraa, au nyota yako itakuwa haiendi vizuri, au ndio uchawi umeshakuingia. Basi nawe nenda kajitahidi kupata utabibu au solution kwa njia ya watu wajuao nyota au kwa waganga. Naam, shukrani sana. Ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, na leo nilikuwa nakufundisha dalili za kuweza kujua umerogwa au nyota yako imechafuka. Karibu dukani kwetu Gongo la Mboto mwisho uweze kujipatia dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu uweze kupata tiba za kuosha mwili, kuondoa majini mabaya, majini mahaba, majini macheketu, lakini pia kufungua vifungo, kuondoa uchawi na maradhi ya aina yote. Tunatibu kisukari.